Hapo chini.
Kaa chini tu.
Kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini.
Mama, sit down. Sio unasumbua watu. Kuja hapa.
Unatusi unaweza kumbe.
Tokeni, tokeni. Tokeni nje.
Ni siku saa ngapi?
Sio nyumba yako ile ngoboni.
Eh?
Nyumba hiyo.
Eh.
Twende, twende. Twende, twende huko. Tembeni.
Mbele ya Mungu.
Wewe acha mbele ya Mungu gani?
Ingia, ingia.
Ingia mbele ya Mungu gani?
Eh.
Ingia ama wote ingia, ingia, ingia.
Ingia wewe. Iko mwingine?
Chai iko hiyo unaweka.
Na uhakikishe wasichukue.
Wale wewe, wapi?
Ile chai. Ni yako. Unataka
Hata mchana nilikuwa nimeona. Yes.
Kulingana na presidential directives, mabaa, wines and spirits inafaa kufungwa saa 3 kamili. Hapa ni plots enye watu wana rent. Watu wamechange from bars wanaleta sasa kwa plots, kwa manyumba. Kwa hivyo wanauza. Nimewashika watu 20 hapa, wengine wao ni wanafunzi. Kwa hivyo mimi naomba tu wazazi, machifu wenzangu na all security agents tuendelee kufanya raid hadi tuone kwamba taoni hii imekuwa streamlined. Tuko na shida sana kwa sababu wanafunzi wasichana wa shule tangu wakati hii janga la corona lilipoanza, tumeanza kupoteza watoto kwa njia ambayo ni wamekuwa wajawazito, wengine wamejifungua. Hadi sasa tunahofia hata hiyo January ikifika ni nani atakuwa anarudi shule. Kama mnavyoona hapa, wengi wao ni vijana. Kwa hivyo kama ni vijana, tunatarajia wakuwe viongozi ya kesho, na hawa ndio wako katika hali hii. Then Kenya inaelekea wapi?